Ndugu waandishi wa habari, leo ni siku ya kimataifa ya familia. Nadhani ni kitu ambacho pengine tunaweza tukawa tunakipuuzia kwa sababu hatujawahi kuona au kuzungumza kuwa na kama taifa kulichukulia swala la familia kama ni swala la msingi sana. Tunapozungumza familia kwa kuangalia context yetu au kwa kuangalia muktadha wa kwetu Afrika, familia inaanzia baba na mama, watoto pamoja na ndugu, wote kwa pamoja ni familia. Kwa familia zetu za Kiafrika, familia sio tu baba na watoto wake. Kwa familia zetu za Afrika, familia ina baba, watoto, bibi, nani, kaka, wajomba, wote tunatengeneza familia. Na ndio maana unakuta familia za Kiafrika utakuta kwenye nyumba moja kuna zaidi ya baba na watoto wake. Maana ni familia. Watu wanaokaa kwenye nyumba moja tayari ile ni familia. Kwa hiyo tuelewe hilo. Na tukiwa na muktadha wa hiyo sasa, kama tunaelewa hiyo dhana ya familia, tunataka tujiulize kwa nini Umoja wa Mataifa uliona ni muhimu kuwa na tarehe hii 15 mwezi wa 5 kama siku ya familia. Miaka 30 iliyopita, mwaka 1993, baada ya miaka 10 majadiliano, waliona kuna umuhimu sasa wa kufanya hii siku iwe ni siku ya kuadhimisha familia katika ulimwengu wetu huu. Sasa faida za kwa nini waliona hivyo ni kwa sababu waliona kwamba huwezi ukajenga taifa lolote lile bila familia, na huwezi ukajenga dunia bila familia. Yaani ilifika mahala dunia ikaona kwamba tusipokuwa na familia imara, tusipokuwa na familia zinazoeleweka, manake kutakuwa na tishio ya kuwa na mataifa. Na unapokuwa na tishio ya kuwa na mataifa, manake ni nini? Unakwenda kuwa na changamoto pia ya kutokuwa na ulimwengu ambao uko imara. Na hiyo ni kwamba ndio hiyo sana najaribu kusisitiza kwamba kwa nini dunia iliona hiyo. Lazima tujiulize kwa nini, kwa sababu kila siku inayoanzishwa na dunia kwa ajili ya kuadhimishwa inakuwa na lengo lake. Ndio maana tuna siku ya watoto, tuna siku ya wanawake. Yaani maana yake kuna tatizo limeonekana. Hizi siku huwa zinajaribu kulenga tatizo fulani ili tupate nafasi ya kutafakari, tupate na tafakari ya kujipanga zaidi. Maana yake tumeonekana tusipokuwa na mikakati ya kudumu, tutajikuta kwamba duniani familia, taasisi ya familia inakwenda kutoweka. Tunapozungumza sasa hivi kuna nchi ambazo zinakwenda kuingia kwenye janga kubwa sana la kukosa familia. Nadhani juzi mliona wenzetu Korea kule, rais yule mnamuita Kiduku alikuwa anatangaza kabisa, anaomba kabisa wanawake waweze kuingia katika ndoa na kuweza kuongeza vizazi. Kuna nchi sasa hivi Ulaya zinatoa fedha nyingi sana kushawishi watu waweze kuingia kwenye familia na baadaye kuzaa watoto, kutokana na kwamba ni tishio kwa mataifa hayo endapo familia hazitakuwepo, manake hata ongezeko la watu katika taifa halitakuwepo. Na kama familia hazitakuwa stable, hata kama zipo na ongezeko la watu lilikuwa linafanyika bila kupitia familia, tutakuja kuona madhara. Na ndio maana unaona sasa dunia zingine, nchi zingine zimestuka kwamba mwisho wa siku tutajikuta kwamba familia, nchi haziongezeki, wananchi hawaongezeki kwa sababu hatuna stable familia, taasisi ya familia imekufa. Sasa umuhimu wa kuwa na familia kama nilivyosema ni kwamba kwanza, kwa mfano kwa watoto, watoto miaka yao yote wanategemea kulelewa na familia. Yaani maana yake baba na mama, au kama hawapo basi ndugu wa karibu, kwa sababu mazingira yanaweza kujitokeza wazazi wamefariki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba faida za familia kwa mtoto, yani kuwa na familia ambayo ni imara, yenye amani, upendo na mshikamano, kwa watoto ni kubwa sana. Kwanza watoto watakuwa salama, sio rahisi watoto kufanyiwa ukatili kama unavyoona matukio ya ukatili yanayojitokeza. Utaona kabisa kwamba watoto kwanza watakuwa na maendeleo mazuri, lakini utaona kwamba hata idadi ya watoto wa mitaani itakuwa imepungua, kwa sababu hayo yote tunayoyaona, watoto kufanyiwa ukatili, watoto wa mitaani, yanatokana na kutokuwa na familia imara. Unanielewa? Kwa hiyo faida kubwa iko kwa watoto.
Kuanzia watoto wanaokuwa katika familia, mtaangalia familia ambazo zimekuwa vizuri, angalia na matokeo ya wale watoto. Zipo familia ambazo pamoja na kwamba zilikuwa imara, lakini hatukatai kwamba inaweza kuwa kuna kesi moja moja ambazo watoto hawakwenda vizuri, lakini asilimia kubwa kama familia ilikuwa inakwenda vizuri, huwezi kukuta watoto walio wakakimbilia mtaani, huwezi kukuta watoto wakiwa katika malezi ambayo sio imara, malezi ambayo sio bora na safi. Kwa hiyo faida ni kwamba mtoto atakuwa katika mazingira mazuri ya kukua, lakini kiusalama na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na watoto. Lakini kwenye upande wa haki za binadamu, tunapozungumza sasa hivi kwa mfano ukatili wa ujumla wanawake na jamii kwa ujumla, haki za binadamu zinaweza kushamiri penye amani, upendo na utulivu. Unapokuwa na familia ambayo haina amani, upendo na utulivu, kuheshimu zile haki za binadamu, manake haki za mwenzake ya mwanamke, haki za mwanaume, haki za jamii kwa ujumla. Kwa sababu kumbuka, hawa watu madhara yake ni kwamba hawa watu kwenye familia wanaishi pia na familia na jamii. Kwa kama kuna kitu hakiendi sawa kwenye familia, madhara yake tunaweza tukayaona kwenye kazi, kwenye jamii, kwenye mambo yote ya jumla ya kitaifa. Kwa hiyo tunaona faida ni kwamba familia zikiwa imara, hata kuheshimu na kulinda haki za binadamu kwa namna moja au nyingine itakuwa ni kubwa. Na ndio maana unaona leo utasikia mtu kamchinja mke wake, mtu kammwagia mume wake maji ya moto, mtu kafanya sijui nini. Haya yote yanatokana na kwamba hatujafika mahala tukaweza kuishi kama familia. Na ili uweze kuishi kama familia kuna misingi ya kuzingatia, maanake upendo, uvumilivu, ustahimilivu na vitu kama hivyo. Vyote hivyo vinakwenda kujenga familia. Sasa faida nyingine ya familia ni kwamba tunapunguza uhalifu kwenye jamii. Familia ikiwa stable, maanake hatutakuwa na watoto wa mitaani, hatutakuwa na vurugu mechi, tumepunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana nchi ambazo zinatulia kidogo, hata uhalifu zenye familia unaweza kukuta uhalifu huko chini kidogo. Ukiangalia rate za wahalifu, ukiangalia background zao, unaweza kukuta ni watu ambao huwezi kujua hata familia zao zikoje, mtu anaishi mwenyewe, anafanya nini, yuko mtaani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine faida ni nyingi sana tunapokuwa na stable family. Lakini tunachosema ni kwamba madhara sasa ya kutokuwa na familia kama hizi ni kwamba kwanza kama nilivyosema, watoto watakuwa kwenye ukatili mkubwa sana. Unapokuwa na familia leo imevunjika, na tumeona kwa mfano familia zisipokuwepo tunakuwa na wamama wengi ambao wanabaki na watoto, wanaita single parents. Nadhani juzi umeona takwimu, single parents zinazidi kuongezeka sana Tanzania. Wazazi wa kike wanabaki na watoto wawili, watatu, wanne, wanawalea wenyewe. Hayo ni madhara ya kutokuwa na stable families. Maanake hizo watu wameoana wakakaa siku mbili tatu wakaachana, au hata wengine hawakujaribu kabisa kuingia kwenye familia, lakini wameweza. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana kwa watoto. Na watoto wanaofanyiwa ukatili, ukiangalia takwimu zinazoonyesha, takwimu zinaonyesha watoto wanafanyiwa ukatili sana. Na wanatoka wapi? Wanatoka kwenye familia ambazo hazijasimama, madhara ni makubwa sana, au familia ambayo utakuta ni mzazi mmoja ameachiwa watoto kutokana na familia kutokuwa stable. Kwa hiyo kukosekana kwa amani na utulivu na maelewano na kuvumiliana katika familia kumesababisha kuvunjika kwa familia, na baadaye watoto wanakuwa ni victim. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wanaokuwa wahanga wa kutokuwepo kwa familia imara katika familia zetu, katika nchi zetu ni watoto. Kwa hiyo utaona kwamba kwa namna moja au nyingine, kama mtoto akiwa ni anapitia mazingira kama haya, maana yake tunakwenda kujenga kizazi ambacho kitakuwa katika mazingira, sababu huyu mtoto akikosa akiwa mtaani, hata yeye ni asilimia chache sana anaweza kuja kujenga familia nyingine. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tutatengeneza jamii ambayo haitakuwa na familia, haitakuwa na watu ambao wanaweza kujisimamia na kulea watoto na kuweza baadaye kuja kulitumikia taifa. Madhara mengine ni kwamba kwa taifa ni kwamba hatutakuwa na taifa lenye watu wanaozalisha, hatutakuwa na taifa ambalo linaweza likachangia maendeleo ya taifa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu taifa haliwezi kuendelea bila watu, bila familia. Ndio maana tunasema familia ndio unit ya taifa. Yaani familia ndio inajenga taifa. Na ndio maana unaona nchi ambazo zina maendeleo, nchi ambazo zina hela, zina uchumi mkubwa sana, zina stable family nyingi sana. Yaani zina watu ambao wametulia, wanafanya shughuli za kiuchumi na wanazalisha, wanafanya vitu kama. Sasa kwetu ukiwa na familia ambazo zimevunjika, hata kwa kuendelea kwa taifa, kuendelea kukua shughuli za kimaendeleo kuweza, kwa sababu hutaweza kupata wafanyakazi imara, hutaweza kupata watu wanaozalisha wanao mashambani, kwenye viwanda, kwenye shughuli zozote, kwa sababu muda wote wanakuwa katika mazingira ya mafarakano tu, au wameshindwa kuendeleza. Watoto wa mtaani wataendelea. Mtoto wa mtaani kumkuta ameweza kuwa na familia bora baadaye akiwa mtu mzima ni asilimia chache sana, labda kama alichukuliwa na labda mashirika ya haki za binadamu akaenda kusaidiwa Ndio at least unaweza kumkuta, lakini akiendelea hivyo atakuwa mvuta bangi, atakuwa nini na vitu vidogo huwezi kukuta. Kwa hiyo mwendelezo wa familia katika nchi unakuwa haupo. Kwa hiyo ni madhara makubwa ambayo tunaweza tukayaona kwenye uchumi. Kama nilivyosema, uzalishaji hautakuwepo, lakini kwenye uhalifu utakuwa ni mkubwa sana kwenye taifa. Nenda polisi, uliza leo historia za wao wahalifu wale ambao kila siku wanakamatwa. Panyarodi tulikuwa tunaona hapa Dar es Salaam, wale wote ni mazao la nini? Wale wote ni zao la kutokuwa na familia. Kwa hiyo ukizunguka katika taifa, katika vituo vya polisi, ukaangalia watu wanaokamatwa kila siku, utakuta chanzo ni kwamba baba na mama walifarakana, watoto wakabaki wenyewe, mazingira ya familia yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo kwa ujumla hata hali ya uhalifu itaendelea kuwa kubwa kama tusipokuwa na familia stable. Lakini kwa ujumla kama nilivyosema, hali ya haki za binadamu. Sasa kwa ujumla, sasa madhara yake ni kwamba duniani tunavyoona sasa hivi, sasa kama nilivyosema, ni kwamba tunakwenda kuhatarisha ukuaji wa mataifa yetu. Nchi ambazo zimeshindwa kutengeneza familia sasa hivi zinalia na kusaga meno, kwa sababu wakiangalia ile generation ile, kwa sababu katika demographics unajua tunaangalia ongezeko la watu. Kuna nchi wazee ndio wamekuwa wengi kuliko watoto. Kuna nchi wazee ndio wamekuwa wengi kuliko watoto. At least nchi zetu tuna afadhali bado tunaweza tukasema kwamba population kubwa ni watoto. Lakini hata hivyo sisi tuko kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu kila siku tunaona takwimu zinaonyesha kuongezeko la wazazi wanaoishi wenyewe bila kuwa na mzazi mwenza, na madhara yake ni kwamba wale watoto pia wanaweza kuwa na maisha hayo hayo, na baadaye tutakwenda kuharibu kabisa taasisi ya familia na ukuaji wa kitaifa utakuwa una changamoto nyingi. Kwa hiyo ndio madhara makubwa ambayo tunayaona kwenye jamii yetu kutokana na kwamba hatujali swala la familia. Ukatili umekuwa ni mkubwa, familia zinaparaganyika kila siku. Lakini sasa changamoto, tukitaka kutoka kwenye changamoto hii, kwanza tunashukuru wizara kwa siku ya leo wametoa waraka mzuri sana ambao wametangazia wilaya zote, mikoa zote, walau kuwa na majadiliano kuhusiana na siku ya familia. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini sisi tungependekeza kwamba siku kama hii ingepaswa kuwa ni siku ya kitaifa, ingepaswa kuwa ni public holiday, kwa lengo moja tu kwamba siku ikiwa public holiday kama inavyokuwa siku ya Muungano, siku ya nini, siku ya Nyerere au siku ya nini, maanake tunatoa nafasi ya familia na serikali kwa ujumla kutoa nafasi ya kujadiliana na kufanya reflection kama taifa. Je, katika level ya familia tunakwenda wapi? Kwa sababu matatizo yote tulionayo, ndugu waandishi, tunayopambana nayo leo katika taifa letu, msingi wake unaanzia kwenye familia. Familia leo ndo zimekuwa na changamoto kubwa sana ya kukiuka haki za watoto. Ukiangalia ukiukwaji wa watoto unafanyika sehemu kubwa katika maeneo matatu. Ya kwanza, wanapokuwa huko mashuleni, mahali popote ambapo watoto wanakusanyika, aidha mashuleni, makanisani au misikitini. La pili, wanapokuwa barabarani, ile transition kati ya kwenda wanapokwenda na nyumbani. Lakini sehemu nyingine ambayo ina ukatili mkubwa ni manyumbani. Naona eh? Sasa haya yote yanatokea kwa sababu tumekuwa na stable, hatuna stable families. Usimamizi na ulinzi wa mtoto unakuwa haupo, ndio maana ukatili unakuwa mkubwa. Leo matukio unayoona ya ulawiti watoto, watoto wadogo wanalawitiwa, watoto wa kike wanalawitiwa, watoto wa kiume wanalawitiwa. Wakati mwingine unakuta ni watu wa familia kabisa, wazazi wengine kabisa, baba na vitu kama hivi. Hii yote ni changamoto kwa sababu tumefika mahala hatutoi nafasi ya kujadili kama taifa namna gani tunaweza tukalinda na kuheshimu swala hili la familia. Na ndio maana sisi kama mtandao leo tumeona tuanze kwa kutoa fursa, nafasi ya staff wetu wafanye kazi nusu siku, waende wakakae na familia zao.